Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuiona siku ya leo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusafirisha salama kufika hapa eneo la Mtanana. Niwashukuru wenyeji wetu mkiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya kwa mapokezi. Ndugu wananchi, kabla sijaendelea, naomba nimshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kuongoza taifa letu. Lakini kipekee nimshukuru sana, kama mnavyofahamu wananchi wa eneo hili la Mtanana, wananchi wa wilaya ya Kongwa na Watanzania wote, mvua za Elnino zimekuja kwa kiasi kikubwa tofauti na mvua inavyonyesha kila mwaka. Hii mvua imekuwa kubwa sana, imeleta athari kubwa za kimiundombinu, lakini Mheshimiwa Rais kupitia fedha za dharura kwa kweli amekuwa akitusapoti kutupatia fedha ili tuendelee kujitahidi kwa kadiri ya hali kuhakikisha mawasiliano ya barabara hata yanapokatika tunayarudisha ili wananchi waendelee na shughuli za kiuchumi na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuiwezesha Wizara ya Ujenzi pamoja na changamoto na ugumu ambao umeletwa na mvua za Elnino. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha ili tuendelee kupambana kurudisha miundombinu ambayo imeharibiwa na mvua. Baada ya kutoa maelekezo, changamoto ya mvua katika eneo hili la Mtanana, baada ya mvua kuwa inavuka barabara na kukata mawasiliano, nilitoa maelekezo kwamba katibu mkuu aongoze timu ya Wizara ya Ujenzi na TANROADS kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo wafanye tathmini ili tuweze kujua ni namna gani tutaleta mwarobaini wa kudumu hapa ili wananchi wa Tanzania ambao tunategemea barabara hii na nchi za jirani tuondokane na kazi ya kukatika kwa mawasiliano mvua inaponyesha nyingi. Tathmini mmeona wananchi kama ilivyowasilishwa mbele yetu, na tumekuja na mkakati wa muda mfupi na mkakati wa muda mrefu, lakini haiingii akilini nchi yetu katika karne ya 21 Tanzania imeingia uchumi wa kipato cha kati cha chini. Tunaendelea, mvua inaponyesha barabara hii inafungwa, eti mvua kwanza inyeshe, ikiisha alafu ndo shughuli za uchumi ziendelee. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imesema hapana, lazima tuje na suluhu ya kudumu ya hapa Mtanana. Nishukuru pia jeshi la polisi kwa namna ambavyo wamekuwa wakishirikiana na TANROADS pale ambapo mawasiliano ya barabara yanakatika, jeshi la polisi kwa askari wa usalama barabarani ndio first responder pale mawasiliano ya barabara yanapokatika. Pale TANROADS inapoenda kwenye eneo, jeshi la polisi traffic wanakuwa wameshafika. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii niwashukuru sana sana kwa ushirikiano ambao wameendelea kuupa TANROADS katika kipindi hiki cha mvua za Elnino ambazo zimetuletea changamoto kubwa sana. Tunawashukuru sana jeshi la polisi trafiki ambao wamekuwa wakishikana bega kwa bega kuhakikisha tunaendelea kuwahudumia Watanzania, na kama mnavyoona na hapa tuko site, wako kazini. Kwa hiyo kupitia kwa IGP Wambura nawapongeza sana jeshi la polisi, tuendelee kushirikiana. Ndugu wananchi, hapa kama Engineer Mlavi alivyowasilisha, tumeshabainisha tufanye nini, suluhu ya muda mfupi na suluhu ya muda mrefu. Cha kwanza niungane na mwenyekiti wa halmashauri kwamba mvua ni rasilimali, na katika teknolojia tulionayo ndio maana tumeshirikiana na Wizara ya Kilimo kufanya tathmini kwamba pamoja na mwarobaini ambao tutauleta hapa wa kuhakikisha barabara hii eneo la Mtanana inapitika wakati wa msimu wa mvua na jua, lakini ndani ya serikali Wizara ya Ujenzi inaendelea kufanya tathmini na kubainisha namna ya kushirikiana na Wizara ya Kilimo ili kujenga mabwawa huko ambako mvua zinatokea Ili maji haya ya mvua tuweze kuyavuna na wasaidia wakulima wetu katika shughuli za uzalishaji wa kilimo. Tusipoacha tabia ya kulima maeneo ambayo kilimo kinaathiri miundombinu, tutazidi kuingiza nchi yetu kwenye gharama kubwa ya kufanya matengenezo ya miundombinu kama mnavyoona hapa. Kwa niendelee kutoa wito kwa Watanzania, mabadiliko ya tabia nchi na namna ya kudili nayo yataendana na yatatokana na sisi kubadilika kwa kuwa mstari wa mbele wa kutunza mazingira yetu.
Mheshimiwa Waziri, mnamo mwezi wa 12 yalitokea mafuriko katika eneo la Mtanana, kwenye bonde la Mtanana. Na kufuatia mafuriko hayo na kwa kuzingatia umuhimu wa barabara, tulilazimika Wizara ya Ujenzi kuchukua hatua mahususi za haraka. Hatua ya kwanza tuliyochukua ni kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kupita kwa usalama katika eneo hili na kuhakikisha maisha ya watu wanaendelea kuwa salama. Na tumefanya hivyo kwa kuwaleta wataalamu au wahandisi au wataalamu wetu kwa kushirikiana na tawala za mkoa kuja kusimamia upitikaji salama wa eneo hili. Na kazi kubwa waliokuwa wanafanya wataalamu hao pamoja na viongozi wengine ni kuhakikisha kwamba maji yanapokuwa mengi basi watu wanazuiliwa kupita japo kwa muda ili kuruhusu maji yashuke, alafu maji watu waruhusiwa kupita. Hatua nyingine, Mheshimiwa, tuliofanya ni kufanya ukaguzi wa haraka wa eneo hasa mara baada ya mvua kukatika kwa eneo lenyewe ambalo lilikuwa linapita maji. Na baada ya kufanya ukaguzi, lengo kubwa ilikuwa ni kugundua kama kuna tatizo kubwa ambalo tunahitaji kuchukua hatua za haraka ili kuhakikisha kwamba tunalinda tuta hili la barabara lisikatike na kuleta madhara makubwa zaidi.
Mtanana tulishaona panavuja wapi, na Mheshimiwa Rais kupitia wizara yako umetoa maelekezo, na kwa hiki kinachofanyika hapa tunaona ni ufumbuzi wa kudumu. Lakini mimi niseme tu kwa wanamtanana, tunao wajibu wa kutunza mazingira. Wakati mwingine tunajua hizi mvua zinanyesha sehemu nyingine, lakini hata kwa yale maeneo yetu tunatakiwa tuendelee kutunza mazingira, kwa sababu ukiona maji yanavyoteremka hapa ni kwa sehemu kubwa ni athari za mazingira. Kwa hiyo niwaombe sana, tunao maeneo makubwa ya wilaya Kongwa yameathirika kwa maji ya namna hii. Of course barabara zingine ni za TARURA, lakini kuna barabara yako nyingine inayoelekea Kiteto tutaiona, zote zimeathirika kwa sababu ya maji mengi yanayokuja kwa namna hii. Mheshimiwa Waziri, mimi nikukaribishe wilaya Kongwa, tuko tayari kukusikiliza maelekezo yako na tutafanyia kazi. Karibu sana.
Asante.